Vandu vekhwisero mulembe, mulembe khandi. Hey, leo mumetoka, nawatolea kofia, nawapenda bure. I love you for free. Leo tuko hapa na rais wetu, tuko timu kubwa, mumeona hata naibu wa rais yuko hapa. Tunatembea region hii tangu Jumapili kwa mambo ya maendeleo. Tumekuwa Mumias, tumekuwa kule kwa Ikana Shinyalu, tunatoka Budalangi, tumekuwa Luanda, sasa tumekuja kwa huyu miradi Aseka. Na watu wa Khwisero nataka kumpongeza kwa sababu tangu tuunde hii constituency yenu kikatiba, huwa mnachagua mbunge mwaka moja nje, mwaka moja nje, mwaka moja, term moja nje. Sasa huyu miradi anasukuma term ya pili, anasukuma term ya ngapi? Ya tatu. Mutamuongeza ingine, mutamuongeza ingine. Na mimi nawaambia kama spika wake, hamukufanya kosa. Kule bunge ako chonjo, anauliza maswali sawasawa, anatii sheria ya bunge, anaheshimu wenzake, na akizungumza mambo yake inaeleweka. Tutaendelea kufanya kazi pamoja. Jambo la pili, enywe bandu Baluhya, nenya khumusaya efwe nga Baluhya khwama Vihiga paka Trans Nzoia, khukhwama Budalangi paka Kolongolo, lazima khwime alala khube sindu silala, lazima khukendele alala, lazima khusimane, lazima khube nende kamani kekhwokesya omwami mbo namala khuruka sibala sino fwesi khunyala khwamulondakho khwaruka sibala sino. Mwawulile, mwambulile? Na sisi tumeketi tumeamua, hawa wabunge wetu wa Western Region wote nimewaweka pamoja. Mimi ndiyo patron yao, wako na muungano wao, mbunge wa Sirisia chairman wao, wa Lugari secretary, wa Kiminini ndiye whip wao. Wanazungumza lugha moja, wanapiga kura yao bunge moja, wanatembea pamoja, wanamuunga rais mkono. Tunataka kuwaomba sasa sisi wananchi wa hapa, nikimalizia, muweze kubenefit katika miradi ya serikali. Vile rais amewaambia, mimi kama spika ninalipishwa shilingi 58,000 kila mwezi kwenda kwa SHA, kwenda kulipia Taifa Care. Huyu Aseka akiwa mgonjwa halipiwi na SHA, analipiwa na bima ya bunge. Lakini hiyo 30,000 analipa, ile 58 ninalipa, ile 100 president analipa, ni ya kusaidia wewe mwananchi wa kawaida. Hiyo pesa ndiyo inaleta matibabu kwako wewe, hata kama umelipa 300 ama hujalipa chochote. Kwa hivyo tunawaomba mujiandikishe, kwa sababu wale wanapiga kelele, ule mtu wa mitego, kaunti yake ndiyo number 1 kujisajili Kenya. Kaunti inayofuata ni ya huyu Ichung'wah ya Kiambu. Kaunti inayofuata ni Kirinyaga. Kaunti inayofuata ni Murang'a. Kaunti inayofuata ni Embu. Sasa tunataka next count tusikie Kakamega ndiyo number 1. Mutajiandikisha? Mutajiandikisha? Hebu nione mikono wale mtajiandikisha.
Mwisho kabisa, mwisho kabisa ni kuhakikishia wananchi, huyu Oparanya, huyu Musalia, huyu Mzee Atwoli na hao wabunge wetu wote tumeamua lazima tutembee kama kitu kimoja. Nekhwenya fwesi khuruke sibala sino khusapota omwami we sibala nyewela akhuwe luyali fwesi khunyole bwami. Murio munoko. Sasa wacha niite ndugu yangu Ma DVD, Prime Cabinet Secretary.